Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, leo tulikuwa tunazindua mfuko maalumu wa undwa na sekta binafsi kupitia Zan Securities. Mfuko huu ambao kwa kweli ni wa aina yake na wa kwanza kwa maana ya kutoka kwenye sekta binafsi, sio wa serikali, sio wa umma, maana yake unagusa na unalenga kutatua changamoto ya sekta binafsi hasa ndogo. Kwa nini nasema ndogo? Kwa sababu uwekezaji wake unahitaji fedha ndogo, 10,000 tu. Na moja ya changamoto tulionao kwa wajasiriamali wadogo ni mitaji, fedha. Mabenki mengi hawezi kukopesha fedha kwa sababu hawana dhamana au hawaaminiki. Lakini kupitia mfuko huu wa Timiza Fund, manake wakiwekeza hiyo 10,000 10,000, hasa wajasiriamali wadogo. Tunaongelea habari ya bodaboda ambaye anaendesha pikipiki yake, amekopeshwa na tajiri ambaye anatakiwa arudishe sehemu ya fedha, lakini yeye mwenyewe mwisho wa siku anabaki hana kitu. Lakini kupitia mfuko huu manake anaweza kaa anarejesha rejesho kwa bosi wake mwenye pikipiki, lakini na yeye anaweka akiba yake 10,000 kila baada ya siku mbili tatu, ambayo itamsaidia baadaye na yeye sasa kuwa mwekezaji na kuweza kama ni kununua bodaboda na vitu vingine, na itamsaidia kuepukana sasa na shuruba za kukosa mitaji kutoka kwenye mabenki ambayo moja hawaamini, lakini pili wana riba kubwa ambao wajasiriamali wengi bodaboda, mama nitilie, wamachinga hawa na wengine wanakosa. Kwa hiyo hili ni suluhisho kwa wale wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wadogo ambao wanashindwa kuwekeza kwenye mifuko mikubwa, lakini angalau huu sasa inakuwa ni suluhisho kwa ajili ya kujiwekea mitaji na baadaye wakaweza kufanya biashara kubwa.
Langu naitwa Rafael Masumbuko, ni mkurugenzi mtendaji wa Zan Securities. Hii ni kampuni ambayo ina leseni tatu: leseni ya wakala wa soko la hisa la Dar es Salaam, leseni ya ushauri wa uwekezaji na leseni ya utunzaji wa fedha kwa maana ya fund management. Mojawapo ya changamoto ambazo tumeziona kwa uzoefu tulionao kwenye soko la hisa ni pamoja na kwamba wananchi hawana utaalamu wa kutosha wa kuwekeza fedha zao. Fedha anazo, lakini utaalamu wa kuwekeza hana. Sasa sisi kama wataalamu tuko hapa kusaidia hilo tatizo. Lakini tatizo jingine ambalo tumeligundua ni kwamba Watanzania kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wa uwekezaji wamekuwa wakihangaika kuwekeza hata sehemu nyingine ambazo serikali haizitambui. Matokeo yake imekuwa ni kwamba wengine wanapoteza fedha zao. Sasa sisi tumekuja kutoa suluhisho la hilo. Tumeamua kwamba kwa utaalamu tulionao na kwa sababu matatizo hayo tunawaona kwa wananchi, sasa tuanzishe mfuko wa Timiza Fund ambao watu wenye hela za kipato cha chini kabisa, kipato cha kati na kipato cha juu, wanaohitaji hela zao ziwekezwe vizuri na wapate faida nzuri, tuzikusanye kutoka kwa wananchi, tuziwekeze vizuri kitaalamu na hela zao wazipate wakati wanaohitaji. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania watumie fursa hii, kianzio 10,000, watumie fursa hii kuwekeza katika mfuko wa Timiza ili waone utaalamu tulionao kwa zaidi ya miaka 14. Asanteni.
Naitwa Salome Wycliffe Makamba, ni mbunge natokea Shinyanga.
Karibu. Ukiwa kama mbunge, nini wazo lako, ombi lako kwa Zan Security?
Okay, kwanza ninawapongeza Zan Security. Ni kampuni ya kizawa, kampuni ya Kitanzania ambayo wamekuja na wazo zuri la kuanzisha mfuko huu wa Timiza ambao kimsingi ni mfuko binafsi kwa mara ya kwanza nchini tumeshuhudia. Kwa hiyo hii ni mapinduzi makubwa sana kwenye soko la hisa. Tumezoea wanafanya serikali UTT, BOT, lakini leo inafanyika na watu binafsi. Kwa wazawa hawa ambao ni wasomi wa taifa letu wamerudisha ile wasema wamerudisha kwenye community fadhila ya elimu ya walioipata. Lakini pia fursa wanayoitoa tofauti na mifuko mingine kutoa fedha kwa ruhusu Watanzania waweze kuwekeza kwa kima cha chini cha shilingi 10,000 waweze kununua. Elimu ya uwekezaji kwenye hisa kwa Watanzania wengi ni elimu ambayo ni ngeni. Lakini labda niseme tu kwa uchache na elimu ndogo mimi nilionayo, kama kuna mahali ambapo kuna usalama wa juu katika kuwekeza, ukiachana na kufanya biashara, ukiachana na kuwekeza kwenye ardhi, Sehemu inayoongoza kwa uwekezaji salama ni kwenye hisa. Pale anayepata riski ya kupoteza ni ile kampuni iliyokuja kukopa zile fedha za hisa na kwenda kuwekeza. Lakini mimi ambaye nimeweka fedha zangu kwenye hisa na kupata vipande, ninapewa kipaumbele namba moja. Hata ikitokea kwamba kampuni
Kwanza niwashukuru sana Zan Securities kwa kutualika. Majina yangu naitwa Miraji Mtaturu, ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Zan Securities wametualika kuja kuzindua leo mfuko huu ambao ni Timiza Fund, ambao unaweka fursa kwa wananchi kuwekeza, na kwa hakika ni namna pekee imemgusa mwananchi wa chini kabisa mwenye kipato kidogo. Kwa kwetu sisi wananchi wa aina hii tunao wengi katika majimbo yetu. Kwa tulivyoalikwa kama bunge tumeshukuru, tumekuja kujionea na imetupa fursa kwenda kuwapa fursa wananchi ambao tunawaongoza, ambao kwa kweli wakianza kuwekeza kidogo kidogo watajiwekea akiba ambayo baadaye itakuwa ni faida kubwa kwao. Na kwa mnavyosema masharti hakuna makubwa, ni madogo tu. Kwa hiyo unaweza ukachukua hisa 2, ukachukua hisa 5, ukachukua 10 mpaka 100 kulingana na ambavyo uwezo wako unavyo. Kwa hiyo 10,000 nadhani kila mtu anaweza, kama ambavyo tumesema, hata iwe ni mjasiriamali wa kawaida, awe ni bodaboda, awe ni mamalishe, anaweza kufanya uwekezaji huu. Kwa hiyo mimi nadhani Timiza Fund imekuja kwa wakati mwafaka kwa ajili ya fursa hii ya uwekezaji katika level ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tumekuwa na mifuko mingine ambayo inawekezwa na watu wenye uwezo mkubwa sana wa fedha, lakini ninavyoiona na tumesoma kwa muda mfupi kwenye makarabrasha yao, Timiza Fund ni fursa kubwa sana kwa wananchi. Hivyo ninawaalika wananchi wote waweze kuona kama ni fursa ya pekee kwao, waweze kujiunga katika mfuko huu ambao ni Timiza Fund kwa kununua hizo hisa, ili mwisho wa siku iwawekee akiba ambayo itakuja kuwasaidia hapo baadaye. Lakini zaidi kama sikosei ni kwamba tuwaombe sasa wenyewe wenzetu wa Zan Security wasambaze elimu hii mpaka chini kabisa. Kama ambavyo tumesema tumewaalika bungeni waje wawaambie wabunge ambao wanatoka kwenye majimbo yote, na wao ndio wawe ni sehemu ya kama mawakala au mabalozi wao kwenda paka kwa wananchi kwenye majimbo yao. Ninaamini ikifanyika hiyo inaweza kufanya mfuko huu ukakimbiliwa na wananchi, na wananchi wengi bado hawana elimu ya kutosha kuhusiana na mifuko ya aina hii. Kwa hiyo hata ukiangalia baadhi ya mabenki wamekuwa wanaiza hisa lakini hazitangazwi sana. Unakuta mtu anaambiwa tu mkopo hivyo, na mkopo mwingine unakuta kuna riba kubwa, wananchi wengi wanashindwa. Lakini pia dhamana za kuwekeza ili uamini kama mortgage hawana wananchi wengi. Kwa hii haina haja ya kuwa na nini na dhamana, unakuja unawekeza, dhamana yako itakuwa ni kile ulichochangia. Asante sana. Nimesema Miraji Mtaturu ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Asante sana.